Approval of nominees for appointment as cabinet secretaries.
Punde tu kikao cha kujadili ripoti ya kamati ya uteuzi kilipoanza na kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale kusimama kuelezea ripoti yenye kurasa 83 iliyoafikiwa na kamati hiyo, wabunge wa mrengo wa NASA ambao walikuwa wameshiriki mijadala ya leo walifululiza nje ya bunge kama walivyokuwa wameapa.
It is an embarrassment because, Mr. Speaker, they are earning a salary from this house and they are supposed to be representing their people, but they have chosen otherwise.
Mr. Speaker, I'm also challenging the membership of NASA to kindly unveil their cabinet list after their swearing in of the people's president, like they promised, so that, Mr. Speaker, they can tell us where they are going to go and vet their cabinet nominees.
Bunge likihitaji wabunge 50 tu kwa mjadala huo kuendelea.
I ask my colleagues that we approve and we give the president an opportunity to swear in these men and women so that we complete his cabinet and we implement through legislation and budgetary provision.
We say when the house is dirty, you get a lady with a new broom. So we have been given a lady, and I sit in the Lands Committee, and we're looking forward to working very closely with Ms. Farida Karoney in order to bring sanity to the Ministry of Lands.
As humanly possible, President ensured the cabinet appointees represent the diversity of Kenyan society.
Waziri mteule wa spoti akipigiwa upatu kwa ukakamavu licha ya umaskini uliomkosesha elimu ya juu.
Who is being dismissed by those who are praising him when he was their national youth leader in ODM. And right now, when he's recognized, they want to say that he's not fit because of his academic credentials.
Mawaziri waliopendekezwa walihitajika kutangaza mali yao, ambapo Simon Kiprono Chelugui wa maji alitangaza kuwa na mali ya thamani ya shilingi milioni 796, Peter Munya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki shilingi milioni 264, Farida Karoney wa ardhi shilingi milioni 200, John Munyes wa petroli na Monica Juma wa kigeni wote wakiwa na thamani ya shilingi milioni 50 kila mmoja. Mawaziri hao wanatarajiwa kuapishwa na kuchukua nyadhifa zao kufikia mwisho wa juma hili. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.